Na taarifa nyingine, Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Simon Sirro amesema jeshi la polisi linaendelea na upelelezi wa tuhuma za kuhusika na dawa za kulevya dhidi ya msanii Wema Sepetu na wenzake saba kabla ya kuwafikisha mahakamani.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Kamishna Sirro amesema kadri watumiaji na wauzaji wa dawa za kulevya wanavyokamatwa ndivyo jeshi la polisi linapata taarifa zaidi za wahalifu wa dawa za kulevya. Mwandishi wetu Hania Jumbe na ripoti yenye ufafanuzi wa kina.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Simon Sirro amekutana tena na waandishi wa habari kuzungumzia operesheni ya kubaini na kupambana na watumiaji na wauzaji wa dawa za kulevya. Kamishna Sirro amesema operesheni hiyo inaendelea ambapo kutokana na ushirikiano wa wananchi katika siku mbili zilizopita polisi wamefanikiwa kukamata kete 18 za dawa za kulevya pamoja na bangi. Akizungumzia kufikishwa mahakamani kwa msanii Wema Sepetu na wenzake saba, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam amesema upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani.
Tayari walikamatwa na vielelezo, na kwa kawaida majalada yao tumewapeleka wakili wa serikali ili ayapitie aone ushahidi uliopo pamoja na kupata majibu kutoka kwa mkemia wa serikali. Kwa hiyo naamini nao upelelezi ukikamilika basi watapelekwa mahakamani.
Je, vipi kuhusu polisi 12 wanaotuhumiwa kujihusisha na dawa za kulevya?
Wao hawa kesi yao itapelelezwa na, kama nilivyosema siku ile, itapelelezwa na tume ya uchunguzi au tume ya upelelezi ambayo itaandaliwa na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo upelelezi ule utakuwa moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa ili kuona kwamba haki inatendeka vizuri, kwa sababu wanaotuhumiwa ni polisi, alafu ukiacha polisi ndio wapeleleze, hata kama tutatenda haki bado unaweza tusieleweke.
Pia akazungumzia kukamatwa kwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu kwa tuhuma za kutoa matamko ya uchochezi.
Na amekamatwa toka juzi kwa matukio yanayotokana na matamko yake mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Matamko ambayo ukiangalia kwa undani unaona yana uchochezi, na uchochezi huo unaweza kuleta uvunjifu wa amani. Kwa hiyo niseme tu upelelezi bado unaendelea, matamko ni mengi, tunajaribu kuyapitia yote na kuwahoji na kumhoji. Ninaamini mwisho wa siku tukipata ushahidi wa kutosheka tutampeleka mahakamani na tutawajulisha. Lakini sasa hivi bado tunapeleleza hayo matamko ili kuweza kuona kama tunaweza kumpeleka mahakamani.
Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.